Licha ya utofauti ambao ulishawahi kutokea kwa kipindi cha nyuma na hili ambalo nimeweza kujifunza kwa ukubwa sana baada ya kusikia sauti ya Lissu kuweza kuzungumza kuhusiana na swala zima la Paul Makonda. Hakukuwa na ubaya wowote, lakini pia hakukuwa na bifu ambalo pengine lingeendelea kutafuna maisha ambayo kwa sasa hivi ilibidi amwekee labda chuki Paul Makonda. Lakini Lissu na Paul Makonda ukiachana kwamba kumbe zile tu ni bifu za sehemu ya kisiasa, lakini kimaisha ya kawaida bado Lissu ameendelea kuwa na moyo wa kuweza kumpenda Paul Makonda na Paul Makonda ameendelea kuwa na moyo wa kuwapenda pia watu ambao pia wapo katika chama pinzani. Bali kinachotokeaga ni kwamba kumekuwa na utofauti wa hapa na pale panapokuwa katika sehemu ya hoja na sehemu za utekelezaji, lakini kimaisha kwamba mtu fulani ama kiongozi fulani kumchukia kiongozi mwenzie, kwa kudhamiria, hilo limekuwa halijakaa kwa 100%, bali ni watu vile ambavyo wanavyoamini kwamba labda pengine Lissu anaweza akawa anapenda labda Paul Makonda apitie mabaya, lakini hilo limekuwa ni jambo ambalo haliko sawa, bali kumeua ni uvumi tu wa baadhi ya vyombo vya habari, lakini pia na taarifa ambazo zimekuwa zikienea kwamba unaweza ukaona kwamba labda Paul Makonda ana chuki na Lissu ama Lissu ana chuki na Paul Makonda, lakini kiuhalisia hilo halipo kabisa. Na Lissu ameendelea kuweza kumwombea Paul Makonda kwamba itapofikia wakati ambapo atapata nafuu ya kuweza kuwa salama, basi ni jambo la heri, mradi waendelee na wakutane tena katika ile vita ya hoja na sera tena kwa upande wa mwaka wa uchaguzi, basi ni sehemu ya msingi sana ambayo anatamani kuweza kumwona mpinzani wake akiwa salama salmini. Yaani ukiachana kwamba umekuwa ni utofauti tu kama unavyoona wasanii wanapokuwa wanagombana na wanaporushiana maneno katika sehemu tu za interview, lakini kiuhalisia wakikutana wao kwa wao wamekuwa na moyo wa kupendana na kuheshimiana.